Ninachokiomba mheshimiwa, tusaidiwe ama tuambiwe hizi nyavu tunazipata au tutakuwa ndo tumepata boti na mashine kwamba tuione, lakini business plan yetu ilikwisha kujionyesha kwamba sisi tunataka kuondoka ndani ya huba twende tukavue deep sea, na kama kwenda kuvua deep sea tupate boti, nyavu na mashine.
Hakuna kikundi kilichopata hata kitu kimoja. Kwa mfano nikikwambia nionyeshe leseni yako ya kikundi chako cha pengine labda Blue Economy Chwaka, leseni yako iko wapi? Lakini huku tayari umekatiwa 80,000, lakini leseni hakuna. Kwa hiyo tatizo hili je, kwamba vitu hivi viko uchumi wa blue, viko benki na vimekuwa endorsed katika, yani maana yake vimeongezwa katika thamani ya mkopo wa boti ya mita 8.
Kwa kutafutia mitego sisi ya kuendea katika harakati zetu, lakini tumeletewa vyombo tu, hisabu imekwenda kule, tunataka kujua namna thamani ya hisabu hamna. Sasa kama hamna thamani, kwa vile tutalipaje sie vyombo hivi? Bei tumehisi kubwa, haikidhi haja, malipo yake makubwa, tutafanyaje sisi? Kwa maana hiyo narejea tena, serikali ikae kitako na watu wa uchumi wa buluu wawasomeshe au watusomeshe, washuke chini waje watusomeshe.
Nyavu sijapewa.
Nyavu sawa.
Aha. Na nanga sijapewa.
Na nanga na nini
Aha. Pamoja na kamba zake.
na kamba zake sawa sawa.
Aha. Alafu yake kuna na baadhi ya mambo ambayo tuliokubaliana humu hayamo, hayakuandikwa. Inamaanisha nayo pia kwa sababu fedha ya kuanzia pamoja na kununulia mafuta.
Wavuvi wa mkoa wa Kusini nitajitahidi, malalamiko yenu nimeyasikia na nitajitahidi kuona kwamba tunayatekeleza, lakini kubwa na sisi yale ambayo tutapewa, sababu nitawaita wa maafisa wa uchumi wa buluu na wengine na katibu mkuu nitamwita ili tuone. Kwa hiyo tukija tukimwambia naye akitupa masharti yake katika swala la kilipa, tunaridhika nayo, tunamaliziana hapa hapa. Tushaondoka tena sisi tukatoa maneno ambayo mengine hayana maana, tuyasimamie. Mimi niwaambieni kwamba tutafanya kazi na tutatekeleza.